Yako, lakini pia kwa namna ambavyo umekuwa mtu wa karibu wa kufuatilia mambo ambayo yanaendelea katika huduma hii. Mungu akubariki sana. Siku moja nishawahi kumuuliza mtu anafanya kitu gani yeye hadi anakuwa kwa spidi kiroho na kiuchumi. Akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo vya kuzingatia kwenye maisha yako wewe kama wewe unayemjua Mungu na unayempenda Kristo, lakini unayepambana kwa sababu ya uchumi wako. Nikatamani sana nivijue vitu ni vitu gani, kwa sababu na mimi pia nilikuwa na kiu na shauku kubwa sana ya kukua kwa spidi kubwa kiroho na kiuchumi. Ndipo nilipoanza kuifuatilia hivi vitu, nikawa nimeanza kukua taratibu taratibu, lakini hatimaye nikaja kuona matokeo baada ya kuvifanya vile vitu. Na kitu cha kwanza, ukitaka kukua kiroho, tumia hizi njia tano. Zipo njia tano tu nzuri kabisa na rahisi kwako. Njia ya kwanza, anza siku yako na Mungu, sio kwa haraka. Anza siku yako na Mungu, sio kwa haraka. Kabla ya kuelekea mambo ambayo unastahili uyafanye, au kabla ya kelele za dunia hazijaanza, tumia dakika za kwanza za siku yako kwa Mungu. Omba, abudu, amwombe Mungu akuongoze. Hii itaweka mwelekeo mzuri kwa siku yako. Manake unakuwa umeiamuru siku yako ifanye kila ambacho kinampendeza Mungu na ni cha mapenzi ya Mungu. Lakini pia kianza siku yako na Mungu, jua kwamba pia mambo ambayo yalikuwa yamewekwa mabaya mbele yako hayataweza kutimia, kwa sababu unakuwa umemkabidhi Mungu siku yako na inakuwa kwenye mikono yake, sehemu ambapo ni salama. Kwa hiyo anza siku yako na Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 6:33 anasema hivi: tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Manake ukiwa na Mungu kwanza, mengine yanaweza yakafanyika bila changamoto. Njia ya pili, badilisha malalamiko kwa shukrani. Badilisha malalamiko kwa shukrani. Badala ya kulalamika kuhusu kinachoenda vibaya, shukuru Mungu kwa kilicho sawa. Lakini pia shukrani hubadilisha mawazo yako na kuleta furaha na amani ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu hata kama hali ni mbaya sana, kuombea Mungu ninakushukuru kwa sababu ya hii hali nilionayo, au kwa sababu ya haya ambayo yanafanyika juu yangu, yawe ni mabaya, yawe ni mema, ujua kwamba ukishamshukuru Mungu ana uwezo wa kubadilisha mabaya na kuwa mema bila shida, kwa sababu anakutazama jinsi ambavyo unakuwa na moyo wa shukrani. Kwa hiyo akishautazama moyo wako wa shukrani, ujue kwamba moja kwa moja atabadilisha malalamiko na kila ambacho kilikuwa huzuni kwako kitakuwa amani, kitakuwa furaha, kitakuwa upendo. Yale ambayo yalikuwa yanaharibika yataanza kujengeka kwa nguvu kubwa sana. Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 18 anasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Everything, make sure you provide thanksgiving to God. Hakikisha kwamba unarudisha shukrani zote kwa Mungu. Njia ya tatu, soma mstari wa Biblia na utafakari. Soma mstari wa Biblia na utafakari. Kwa mfano, mimi nikiamka asubuhi ni lazima nihakikishe kwamba nimesoma Biblia, lakini nitafakari niweze kuelewa jambo. Na hii inakusaidia wewe. Chagua andiko moja kila siku, lisome taratibu na tafakari jinsi linavyohusiana na maisha yako. Wacha likuongoze katika maamuzi yako. Kwa hiyo litakusaidia kabisa wewe lile andiko kuongoza maamuzi yako ya siku nzima, kukomandi siku nzima, kuiamuru siku yako inyooke, ikae kwenye mapito ambayo yamenyooshwa na Mungu. Kwa hiyo kama umekuwa umeshaisafisha njia asubuhi Kupitia jina la Mungu, ujue kwamba ile njia yako ya hiyo siku itakuwa sawa kabisa. Hujawahi kusikia kwamba kuna mtu alikuwa anatembea mahali akawa amepata ajali lakini hajaumia? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikubali njia yake kuinyoosha asubuhi kabla hajaenda. Kwa hiyo alipokuwa anatembea, Mungu akawa anatembea pamoja na yeye, hakumwacha. Ndio maana hakuumia wala hakufa. Lakini kwa watu ambao pia hawamjui Mungu, unaweza ukasikia kwamba ameamka asubuhi akiwa mzima, lakini baada ya muda tu akafariki au akaumwa tu kidogo akafa, kwa sababu alipoamka aliamka na siku yake ikiwa na haraka haraka, hakukubali kumshirikisha Mungu. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Kwenye Biblia Zaburi 1:2 anasema, bali furaha yake iko katika sheria ya Bwana, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na sheria ya Mungu ni nini? Ni mlango ambao umekaa, mstari wa Mungu ambao unamsaidia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Furaha yako inakuwa ipo wapi? Ipo kwenye maandiko ya Mungu ambayo yanakuwa yanakusaidia. Kwa uwezo ukapata furaha yako sehemu nyingine yote ile, ila ipo kwa Mungu peke yake. Hiyo inakusaidia. Hakikisha ndani yako umebeba mstari wa Mungu. Njia ya nne, funga na uachane na kile kinachodhoofisha nafsi yako. Funga na uachane na kile kinachodhoofisha nafsi yako. Sio chakula pekee, funga pia kutoka kwa mambo yanayokusumbua kiroho kama mazoea mabaya, habari za hofu au mazungumzo hasi. Badala yake, tumia muda huu kusali, kuabudu au kusoma neno la Mungu. Hii itakusaidia wewe kukamilisha kila ambacho unahitaji ukifanya kwa ule muda na kwa yale majira. Kwa sababu kwa Biblia inasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maanake kila neno ambalo Mungu atalitamka juu yako litatimia katika jina la Yesu, na kila ambacho Mungu atakitaka kifanyike kitafanyika, kwa sababu tayari kimekuwa kimeshaamriwa na Mungu. Njia ya tano na ya mwisho, andika kile Mungu anachokufunulia. Ni lazima uandike kile ambacho Mungu anakufunulia. Andika mambo yako, maombi yako, mawazo yako na kile unachohisi Mungu anakuambia. Hii itakusaidia kukumbuka uaminifu wa Mungu na kuona ukuaji wako wa kiroho jinsi ulivyo na namna ambavyo unaendelea na jinsi ambavyo unakuwa, kitu ambacho kinaongezeka na kitu ambacho hakijaongezeka lazima utakijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinakuwa kimeshaundwa ndani yako na Mungu. Kwa hiyo Mungu akiwa anakusemesha jambo, kisha kwamba unaliandika. Habakuki alisema pale kwamba andika neno lolote linaloonyeshwa, na ukiliandika hiyo njozi, ukiandika uibandike katika mbao, ya kusudi wengine watakuja wanapita wataziona, zitawasaidia. Manake watapata maarifa, manake watafika mahali ambapo wanaenda, lakini pia watafanya kile ambacho Mungu anataka wakifanye kwa ule muda na wakati maalum. Hawawezi wakarudi, kwa sababu Mungu anakuwa ameshawaonyesha sehemu ya kupita. Kwa hiyo njozi ukiwa nayo iandike, na hii itakusaidia wewe kufanya yote. Mimi sijui kama una kiu na shauku ya kukua kiroho au kiuchumi. Ukizifanya hizi njia zote, ujue kwamba hata unapoanza siku yako na Mungu ukaenda kazini, ujue kwamba tayari unakuwa umeshamkabidhi Mungu majukumu yako ya siku. Karibu sana THODEM Ministry. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tumie hizo njia tano, zitakusaidia. Kama una nyingine zaidi na mawazo na dukuduku na swali, unaweza uka comment hapo chini. Mungu akubariki sana. See you next time.